Mheshimiwa Naibu Spika, majengo ya chuo cha VETA Kizangali yalitolewa na mfuko wa elimu wa Newala na yalikuwa yanatumika kama majengo ya shule ya sekondari. Majengo hayo wakati yanachukuliwa na VETA yalikuwa chakavu. Serikali ilifanya ukarabati na kujenga upya baadhi ya majengo ili yaweze kukidhi mahitaji ya kuwa chuo cha ufundi stadi cha wilaya. Aidha, serikali imeendelea kuimarisha miundombinu ya chuo hiki mwaka hadi mwaka, ambapo jengo jipya la utawala lilijengwa na kukarabati baadhi ya majengo ili kupata karakana mbili za ushonaji na umeme na darasa moja na bweni. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali imeendelea kuboresha miundombinu ya chuo kwa kujenga bweni la wasichana pamoja na nyumba ya mkuu wa chuo. Aidha, katika mwaka wa fedha 2024/25 kiasi cha shilingi milioni 100 kimetengwa kwa ajili ya umaliziaji wa miundombinu hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile kwa kuzingatia upatikanaji wa fedha, serikali itaendelea kutenga bajeti kwa ajili ya kuongeza miundombinu mingine ya majengo ikiwemo mabweni na karakana katika chuo hicho. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.